Ana siku ngapi?
Hao wana mambo mengi sana ndio mengine. Hili jambo la maana kufanyika mapema. Marehemu kishakufa na zikwa. Sasa muda wote wanakaa tu rafiki yangu mpaka marehemu atoa hofu inakuwaje? Inakuwa kweli?
Hizi dharau, sikia, hizi ni familia zenye dharau.
Dharau sana.
Halo kaka. Vipi? Mbona muda wote unasema unakaribia na haufiki? Kama kuna vitu vimekuzonga, basi toa ruksa ili mambo mengine yaendelee.
Shedafa, nimekwambia usifanye kitu chochote kile mpaka mimi nitapofika, na hapa niko njiani.
Sawa, nimekuelewa. Na iwe haraka basi, maana watu wote hapa wananiangalia mimi tu.
Ndugu yangu, nimekuita hapa pembeni kwa sababu ya kuzungumzia hili jambo.
Ndio.
Hapa hali ishakuwa mbaya. Huu mwili nadhani kama unavyosikia mwenyewe hali ilivyobadilika.
Sawa sawa,
Tunataka hapa tufanye kila kitu, kila jitihada mwili huu uweze kwenda kustiriwa usiku huu huu. Ila tuvute subira kidogo, kama dakika 10 15, tumsubirie huyo tuambiwa kwamba yupo njiani atafika, maana yeye ndio mwenye mamlaka zaidi. Sijui utakuwa umenielewa ndugu yangu.
hakuna shida.
Kwa hiyo naomba tuwe wavumilivu vijana.
Basi hilo halina shida.
Nadhani utakuwa umenielewa ndugu yangu.
Mimi nitaenda kuambia vijana pale wenzangu na wengine ili tuendelee kuvuta subira, tumsubiri huyo anayesubiriwa.
Na ndio maana nilipokuona wewe kidogo na hekima nikaona bora nikusogeze pembeni niweze kukudokeza hili.
Hakuna shida.
Sawa, turudi bwana. Sawa sawa.
Kaka, ni bora umefika, kwa sababu kila dakika zinavyozidi kusogea mbele hali ndio inazidi kuwa mbaya. Basi tulifanye hili swala kwa haraka.
Sina mambo mengi Shedafa, nitolee huo mwili tu niondoke nao.
Hi, kaka, hivi uko timamu kweli wewe?
Sina mambo mengi, nitolee huo mwili niondoke nao.
Hivi unajisikia unachokizungumza? Eh? Au hauko timamu? Yaani watu wamekaa hapa muda wote wanakusubiri wewe ili swala liweze kufanyika. Unasema mwili uondoke tena kwenye huu mji, uondoke uende wapi? Yaani watu wamekaa hapa muda wote wanakusubiri wewe ili uweze kutoa idhini, mambo mengine yaendelee. Leo unakuja unasema uondoke na mwili ili iweje? Ina maana hawa wote walioko hapa ni wajinga? Kaka, hebu nisikilize bwana. Haya mambo yako unayotaka wewe, tutakuja tugombane. Hapa watu tumekusubiri ili tuweze kuzika, kwa sababu hali inavyoendelea kila saa inazidi kuwa mbaya. Sasa upeleke mwili uende wapi?
Shedafa, anayekuheshimu muheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Nitolee huo mwili ndani niondoke nao. Kwanza eneo lako ni dogo, uone watu wamebanana.
Basi sawa, kama wewe umeona hilo ndo sahihi, sawa, lakini washirikishe basi watu kwanza, sio ufanye maamuzi wakati watu wamekusubiri kwa muda mrefu hapa.
Hawa washirikishe ndo kama msaada wako. Ukimaliza utanipa mzigo niondoke nao.
Jamani, nani mwenyekiti? Mwenyekiti? Nani dada zangu? Dada.
Shedafa, naona msaada wako umekuwa mfupi sana. Hebu nitolee huo mzigo, Usione maajabu mengine zaidi haya ambayo umeona kwa muda huu. Naomba tusaidiane. Karibu.
Mbona sielewi?
Uelewi nini?
Wewe uliuchukua ule mwili pale, ukasema taratibu zote za mazishi zinatakiwa zifanyikie hapa nyumbani kwako. Lakini nakuja hapa sioni watu wala sioni dalili zozote zile kwamba hapa kuna msiba. Kuna kitu gani kinaendelea? Mbona sielewi?
Hivi we una akili? Uko timamu kweli? Hapa mimi nimekaa, kuna watu nawasubiria ili wakifika niongozane nao paka nyumbani kwako kwa ajili ya kuja kuzika. Utaniambiaje nimekuja kuchukua mwili?
Pashambe, unajua kaka, kuna mambo ambayo unayafanya hayanipendezi na naamini pia hayampendezi hata Mwenyezi Mungu. Sasa ina maana unataka kuniambia aliokuja pale akauchukua ule mwili ni jini? Yaani kwamba sio wewe, ni jini?
Hebu zungumza kitu ambacho kiko sahihi kwako.
Kuna kitu gani kinaendelea? Hebu niweke wazi basi ili niweze kuelewa, usinifanyie vitu kama hivi ndugu yangu.
Mimi nahisi umenifuata tu kwa ajili ya kuongozana. Shedafa, mimi napenda sana kuwazuru watu ambao hawanihusu kwenye undugu. Ila unachokitafuta wewe unalazimisha hata damu yangu nikuzuru. Sasa sitaki wa ujinga. Naomba tuondoke ili tuwahi kuzika, kwa sababu ushaniambia kabisa mwili umeharibika.
Kwani wewe unanipeleka mpaka wapi? Nisikilize Pashambe. Ifikie hatua sasa tuheshimiane. Usiwe unaniburuza buruza kama unaburuza ng'ombe. Wewe umesema twende msibani. Msibani ni nyumbani, huku unakonipeleka ni wapi? Mbona sikuelewi? Na hii njia mimi toka nimepata akili sijawahi kuona mtu anavuka hapa. Wewe unaniburuza unanipeleka huko, unataka ukaniue? Nisikilize Pashambe, tuheshimiane bwana. Tuheshimiane. Kama kuna kinachoendelea, naomba uniambie kinachoendelea ni nini. Mimi ninachokitaka hapa ni kujua kinachoendelea ni nini.
Hebu nisikilize. Kama Mwenyezi Mungu amekupa upeo wa kuweza kujielewa na kuweza kuona, basi inatakiwa uchunge mdomo wako. Inatakiwa uwe makini sana, usipende kuzungumza vitu ambavyo havikuhusu. Wewe nisikilize mimi. Leo nakuonea huruma, ila kitu ambacho sikitaki na nisisikie taarifa kwa mtu yoyote yule kuhusu hili swala la msiba. Nikilisikia mdogo wangu, roho yako iko hapa, alafu nikifanya hivi ujue nishaikumba. Rudi ulipotoka, mimi naelekea huko. Na siku zote nakwambiaga, ene kuheshimu muheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshimu.
Unapokwenda hakuko sawa kabisa.
Kivipi?
Unajua mama mdogo, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Pale hakuna msiba.
Unasema hakuna msiba? Watu si wamelala msibani, utasemaje hakuna msiba?
Hata mimi imenishangaza sana hii. Pale msibani mimi nilikuwepo na sikubahatika tu kulala. Sasa naonana na Shedafa ananiambia pale msiba hakuna.
Basi hii familia itakuwa ina matatizo, sio bure. Yaani watangaze kuna msiba afu mwisho wa siku hamna msiba. Bora turudi tu.
Lakini unajua kimsingi hii hali hata mimi imenichanganya sana. Mpaka sasa hivi najiuliza inawezekana vipi? Ah, sawa. Ya Ngoso tumwachie Ngoso. Twende nyumbani mama.
Mwina, mimi ni mjombako. Najua kuna kitu. Huwezi kufanya kitu chochote katika maya yangu hii pasipo mimi kujua. Mwina, umekutwa na nini? Maana si kawaida. Umebadilika sana mwanangu. Usifanye kunificha, mimi usitaki kunificha. Najua katika maya yangu utakachokiamua kukifanya wewe lazima mimi nijue. Maana mimi ni mjombako. Sasa hicho unachokifanya hicho, kwa kuona mwenyewe unafanya siri, kwangu mimi hakuna siri. Hebu niweke wazi mwanangu. Niweke wazi mwanangu. Umekumbwa na nini? Usichokijua, mimi najua kila kitu. Na huwezi kunificha kitu, narudia tena kwako. Na hili ninalokuambia, ulikuwa unalifanya siri kwako ili mimi nisijue mjomba wako, lakini shangazi yako ameniambia.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi,
Mpo wangu wewe, mapenzi yanakusumbua. Mimi najua kila kitu.
sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Ni kweli mjomba, mapenzi yanauma, sikwambie mtu. Yaani kwa sababu ya mapenzi tu, hata wewe ulikampenda shangazi, ndio maana mnaishi. Umeona, hakuna anaumia zaidi yangu. Yaani mjomba, mimi naumia kweli. Yaani kila siku nilikabukwa na maswali, kwani umoyo nilikokosea nini? Mbona wengine kila mtu alikipewa zawadi ya mpenzi anayempenda, sema mimi nilikaonekana kama kituko. Yaani kila mtu anaona mimi chizi, nilikaonekana rofa. Mimi kuna mtu nampenda, wewe mimi mjomba wangu, umeona kama moyo unavyoumia huu, yaani natamani ulikawa moyo wako mjomba. Mimi kuna mwanamke nampenda, umeona? Yaani kuna hiki kijiji mimi si kitu bila yeye. Sema kila siku nikieleza hisia likaonekana pundi, likaonekana chizi tu. Kwani mimi nina kasoro gani? Hebu sema wewe mjomba, labda uniambie sasa wewe mjomba likawa na kasoro. Mimi nina shida gani? Mimi sina haki ya kupenda eti.
Oh, siku zote wanasema mkubwa ni dawa. Ila jioni nitakuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia, omai nimechoka. Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali,
Sema Mungu, mimi nakuangalia wewe.
natokwa machozi.
Wewe ndo Mungu likimpa mtu kila kitu.
Mapenzi unayempenda mwingine,
Mimi nakuomba wewe Nipe mwanamke ninayempenda. Mimi naumia. Yaani mimi huu moyo ulikaumia kweli. Sina msaada zaidi yako mimi. Saidie. Saidie.
Yanaumiza kinoma. Ah, siyawezi, siyawezi. Maumivu ya mapenzi.
Wenyewe.
Nimekwambia njoo, unaogopa nini? Wewe mbona unapenda shari? Hebu kaa chini hapa. Ha? Unachoogopa nini? Au hapa umekuja kwa nani?
Nimekuja kwako mtaalamu.
Ah, umekuja kwangu mtaalamu eh? Sasa mimi kawaida yangu mtu akija hapa hatakiwi kuwa na hofu hata kidogo. Sasa wewe hofu yako inanipa presha kwa kuamini kabisa ulichokiona hapa lazima ukitangaze. Na ushauri tu mfupi, kama kuna mtu anakudai na kama kuna mtu umemuuzi, basi nenda kalipe madeni ya watu, nenda kaombe msamaha kwa yule mtu ambaye umemuuzi, ili kwa Mungu usiende na dhambi. Nitachokufanyia naamini kabisa wewe kesho uamke. Nenda bwana, usije ukafuata sasa hivi.
Una uhakika kweli Pashambe yeye ndo akakwambia hayo maneno?
Ndio kaniambia. Yaani hapa tupo kukutana na wewe ni jambo la kushukuru. Shedafa, naomba unisaidie, maana Pashambe ni ndugu yako.
Unajua nilihisi haya mambo anayoyafanya Pashambe nayajua mimi tu au ananifanyia mimi tu ndugu yake. Lakini kumbe huu ujinga anaofanya hadharani, inafikia hatua mpaka nyie watu wa nje mnalijua hili swala. Yule dawa yake ipo jikoni. Na mimi nikutoe tu hofu. Naamini hayo maneno aliyoyazungumza amezungumza kwa kuropoka tu, ila hawezi kukufanya kitu chochote kibaya. Tunaelewana? Wewe kuwa na amani. Ila yule Pashambe yule, mimi najua ni namna gani yule ya kumnyoosha. Kwa sababu mambo yake anayoyafanya imefikia hatua sasa hata mimi naanza kuingiwa na hofu na hisia kwamba pengine hata marehemu baba yangu pamoja na mama yangu, yeye kaka yangu ndo atakuwa amewaua. Maana vifo vyao vimekuwa vya utata utata sana. Lakini wewe kuwa na amani. Naamini kwa wewe hakitokupata kitu chochote. Na uzuri umeniambia mapema. Cha kufanya hapa inatakiwa twende kwa mwenyekiti tukamueleze juu ya hili swala. Tunaelewana? Yeye sasa mwenyekiti, kwa kuwa yeye ndo mwenye mamlaka, atajua ni namna gani anamdhibiti yule Pashambe. Ila unavyoenda huko usimwambie mtu yoyote. Tunaelewana?
Sawa
Nenda nyumbani kaendelee na shughuli zako, mimi nitalishughulikia hilo swala.
sawa, haina shida.
Sawa.
Kia umeniita.
Ni kweli nimekuita kwa sababu wananchi wamekuja wanalalamika kutokana na matendo machafu na mabaya unayofanya katika kijiji hiki.
Kwanza tabia gani?
Nataka nijue kwanza, kweli si kweli?
Kwa kuwa sura yangu mbaya na roho yangu mbaya, ulichoambiwa sio cha uongo, ni cha ukweli kabisa. Tabia hiyo ninayo. Ulikuwa unasemaje?